Maandamano yamezuka, wafuasi wa vyama vya kisiasa wakiashiria ghadhabu yao kwa kutofautiana na matokeo ya uchaguzi. Mambo yanageuka, wanachoma magurudumu barabarani. Mara ghafla, maafisa wa usalama wanafika kuwatawanya na gari hili la maji. Maji yanazidi unga pale ambapo wahalifu wanateka maafisa nyara katika jumba hili, wenzao wanafika kuwaokoa. Mapigano makali ya risasi yanazuka, maafisa wawili wanajeruhiwa vibaya na inabidi kikosi cha wanaanga kufika na ndege aina ya helikopta kuwaokoa. Mtazamaji, sio hali halisi bali ni mwigo wa ukosefu wa usalama. Ni jinsi maafisa wa usalama kutoka idara zote watakavyokabiliana na wahalifu kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu wa hapo Agosti. Maafisa hao wapatao 530 kutoka kaunti 22 zilizotajwa kuwa na uwezekano mkubwa wa machafuko ya kisiasa wamekuwa wakipokea mafunzo katika kambi ya jeshi ya Embakasi Garrison hapa jijini Nairobi ya jinsi ya kudumisha usalama.
Samson Mwathethe to come and
Maafisa hao wanatarajiwa kusambaza waliosoma hapa kwa muda wa wiki moja iliyopita katika stesheni zao mbalimbali. Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet na mkuu wa majeshi Jenerali Samson Mwathethe wakihakikishia Wakenya usalama wa hali ya juu.
The various levels that we have organized ourselves, we shall be able to deliver a safe and a secure, or rather to provide a safe and a secure environment to enable the people of this country to exercise their democratic rights.
That we will remain totally apolitical. We will do our work as expected by the people of Kenya.
Waziri wa Ulinzi aliwasuta viongozi wanaotoa matamshi ya vitisho dhidi ya KDF.
In this, they will stand firm. They will not falter. They will not run, nor will they buckle in the face of purported intimidation from any quarter.
That all our security agencies are non-political and they have been trained in their mandate to ensure that every citizen of this nation is protected.
Huku vyombo vya usalama vikishikilia kwamba viko tayari kudumisha amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu ujao. Sasa wito unatolewa kwa wanasiasa kupunguza hamasa za wafuasi wao. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.